TV Updates.
Inazungumzwa. Lengo la hivi vikao ni kuweka maelewano kati ya wenzetu wa upande wa biashara na sisi serikali.
Mkutano wa Baraza la Biashara wilaya ya Nyamagana unakutana katika ukumbi wa mikutano wa halmashauri ya jiji la Mwanza ili kujadili fursa, lakini kukusanya maoni na kupata changamoto wanazokutana nazo wadau wake.
Watu sasa hivi wananunua Marco Polo. Marco Polo sasa hivi ni bilioni 1 na watu wapo wanawekeza, lakini anatoka.
MSCL kwa maana ya kampuni ya huduma za meli imefanya wasilisho lake kwa wadau hawa ikiwa ni sehemu ya kuinadi kampuni na kuweka nje shughuli na mikakati yake ili kuongeza soko, ambapo idara ya masoko na biashara inafanya wasilisho hilo.
Kampuni kama nilivyosema kwamba inajishughulisha na usafirishaji wa abiria na mizigo na huduma nyingine tunazozitoa. Nini mchango wetu? Kampuni imerahisisha huduma ya usafiri na usafirishaji wa abiria na mizigo, kana kwamba kwa hizo njia ambazo tumezitaja, basi pale ambapo kuna excess, basi mkulima anaweza akapeleka kwenye sehemu ambayo kuna uhitaji. Unapoona hiyo ni picha inaonyesha seat ndani ya meli, na hapo chini huyo dada unayemuona ni huduma ya ulobi, na hapo unaweza kuona hiyo ni
Naitwa Gilson Mtimba kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania, meneja wa kituo kwa maana ya kanda ya Ziwa. Nilitaka kujua jinsi mlivyojipanga hasa huu ujio wa SGR, plani zenu ni zipi hasa katika kuhakikisha kwamba mizigo itakuwa inakwenda vizuri?
Tumejipanga vizuri ili tukishirikiana na wadau wengine, lakini ndio hapo ukiona kwamba mikakati yetu hiyo meli inayojengwa hiyo yenye uwezo wa tani 3,000, hiyo meli itakuwa na SGR, lakini vile vile itakuwa na mita gauge. Kwa hiyo tunajua kwamba SGR itakapokuja, sisi tunakuwa na uwezo wa mabehewa yale kuingia katika meli husika bila shida. Kwa meli ambayo inakarabatiwa yenyewe itaendelea kubaki hivyo hivyo na mita gauge. Swali la pili kwamba tunashirikiana vipi na nchi jirani au taasisi zingine? Sisi muuliza mada kwamba tuko vizuri. Kuna watu wanaitwa CCTTFA au ni Central Corridor Transit Transport Facilitation Agency. Hawa ni wadau wetu ambao wao wamejikita katika kuhakikisha kwamba ushoroba wa kati unawezesha na kuwezesha wasafirishaji kusafirisha mizigo yao, hii ikiwa ni kuangalia na Northern Corridor.
Zipo changamoto zenye ukakasi kama tozo za kupakia na kushusha zinazotozwa nje tu ya bandari. Na mwisho ni maelezo ya mkuu wa wilaya Ilemela ndugu Hassan Masala ambaye hapa amemwakilisha mkuu wa wilaya Nyamagana.
Nafasi ya kushiriki kikao hiki muhimu ambacho kimetupa nafasi ya kujadiliana na kuweka mikakati kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri ya kufanya biashara. Naamini mengi tumeyatoa na wanaohusika kila mmoja kwa idara yake ameyasikia na ameyachukua. Na mwisho mmezungumzia hili swala la sheria hizi ndogo ambazo tunazitunga zinazopaswa ziondoe mikanganyiko inayoendelea. Kwa hiyo mkurugenzi, naamini watu wetu wa secretariat watakuwa wamejua kwamba pale kwenye bandari kuna hiyo shida, na kama imezungumzwa kwenye kikao haitapendeza tukatoka hapa kesho tukarudi kwenye kikao kama hiki bado shida ile ikawa inaendelea. Nafikiri inawezekana kuweka utaratibu mzuri, kujua kwenye meli wanalipa nini, walikotoka wanalipa nini, na hata wenyewe watu wa meli watatusaidia kuwaambia abiria. Wakati mwingine mtu anaweza akawa amelipa ametupa risiti huko, akishuka pale watu wanamdaka. Hatuwezi kuzuia watu wetu kukusanya, lakini ukusanyaji ambao una duplicate wakati mwingine kidogo inakuwa ni changamoto, na serikali imeweka dhamira ya kuondoa kero kwa wananchi wake, ikiwemo kero hizi za viushuru ushuru ambavyo havina kichwa wala miguu na vingine havifuati utaratibu. Nafikiri.
Hili mkurugenzi ni la kwako sasa na timu yako ya mapato, uchumi, mkae muone namna ya kufanyia kazi ili tuweze kwenda sawa na wenzetu.
Na nikiripoti kutoka katika ukumbi wa mikutano uliopo katika halmashauri ya jiji la Mwanza, ambapo hii leo timu ya masoko na biashara ilikuwa ikiinadi kampuni hapa.
Ndugu zangu, nilikuwa niseme hayo kama sehemu ya kuhitimisha, lakini pia kama sehemu ya kuwashukuru na kuyaweka vizuri tuliyojadiliana.
Mimi ni Edmund Rutajama na hii ni Meli TV.
Mimi nawatakia kila la heri. Naomba nifunge hiki kikao. Asanteni kwa kunisikiliza.
Meli TV.